Unajua, wakati nasema nilipopendekeza kwenye chama changu tufungue mikutano ya hadhara, kulikuwa kugumu kidogo, mjadala ulikuwa mkubwa kidogo, kama mnavyofanya nyie. Najua juzi Mbowe alikuwa na mjadala mkubwa kidogo. Kwa nini mmemwita rais kwenye hili jukwaa? Kwa hiyo mwenyekiti, wale wahafidhina wako kwangu, wako kwako pia. Wapo walomwambia Mbowe ushalishwa asali. Tuambie Ikulu siku ulotolewa jela umekwenda kuambiwa nini? Mbona umekuja na toni hii sasa hivi? Akienda nje anatandikwa, anaambia jamani, sitaki kurudi kule. Mwendo ni huu huu kama tunavyokuwa. Asante ndugu yangu. Hapo hapo. Kwa hiyo wahafidhina watatuelewa jinsi matokeo yanavyotokea. Kwa hiyo kwa swala la hafidhina, hivi ama tunajuana huku wako na kule wapo. Kwa hiyo tuendeni, watatuelewa. Lengo kubwa kujenga amani na utulivu, tupate maendeleo ndani ya nchi yetu. Wote tunajua bila amani na utulivu hakuna maendeleo. Hakuna. Ile fear tulosema no hate no fear, fear itakuwepo. Kwa hiyo tujengeni amani, tupate utulivu, twende na maendeleo yetu. Na yale yaliyodaiwa hapa yote yatafanyika tu. Hakuna gumu pale, yote yatafanyika tu. Lakini kwanza tujenge amani, alafu tuangalie mengine yanavyokwenda. Kwa hiyo ndugu zangu, niseme kwamba haya mazungumzo ni endelevu. Tunaendelea kujadiliana. Tulijadiliana kwa upande ule kule, wakaleta ripoti yao, wakaleta concern zao. Tumejadiliana na nyinyi, mmeleta concern zenu, tumeanza kutekeleza na waona mnasutana huko, tumeanza kupokea, bado hatujaanza kupokea, lelelelele, mambo mengi, lakini mambo yanatekelezwa moja moja na tutakwenda mpaka tutafika pale ambapo tumetaka. Nadhani nimesema vya kutosha. Bado niendelee? Aya, naendelea. Nasema hivi, leo hapa wote tumejawa na furaha, na hiyo ni kwa sababu ya matunda ya mazungumzo na maridhiano. Ndugu zangu, siasa ni mchezo, mchezo wa fikira na mawazo. Kulumbana.